Oa.
Naona upo.
Ah, karibu mwanangu.
Ah, asante.
Mabweni.
Ah, kama kawa.
Oa, karibu kae.
Ah, asante.
Vipi lakini?
Ah. Nipo. Nasema ngoja nimtembelee rafiki yangu kidogo hapo.
Na usio?
Labda anaweza kunita eh.
Ya. Mimi nipo bwana ndugu yangu, umejua jamani nilikuwa peke yangu hapo unyonge, nilikuwa nawaza vitu vingi sana.
Ah.
Kidogo ulivyokuja kidogo tutakuwa tunapeana hata mawazo kupiga piga story, maana ukiwa peke yako bwana, hata kunguru akiwa anakaa sana unakuwa mwanasayansi chapo, unakuwa unamwangalia kunguru unashangaa, unaona unadhania utumbo unaona hadi wa ndani, unakuwa mwanasayansi chapo.
Ah, kweli.
Vipi lakini huko?
Ah, safi.
Mama anasemaje?
Ah, mama yupo tu.
Au sio?
Anazidi kupambana pambana hapo na biashara za kuuza uza chakula.
Ya. Ah, ndio harakati zetu hizi, tafanyaje bwana?
Nikasema niende kwa rafiki yangu hapo.
Ya kabisa ndugu yangu. Ah, mimi nipo naangalia hali ya hewa hii, nafikiria mvua itashuka saa ngapi hapa. Ah, maana kwa mtabiri wa hali ya hewa.
Ah, kweli. Ah, hii kweli ile lazima ishuke hii.
Umeona eh? Hii lazima.
Na
Akwambia dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hiyo ukiona mawingu hivi ujue mvua inakuja. Kwa hiyo kama una nguo umezifua inabidi ukazianue chapu.
kweli.
Ya kabisa.
Mbia dalili ya mvua ni kuanua nguo.
Ya.
Soma wingu.
Umo umo nilisahau kidogo. Sasa unajua vitu vingi tunawaza.
Na tena kipindi kile bado tunafanya kazi kule nini ile.
Ehe. Tukufu. Eh.
Tunakumbuka kipindi kile darasani umeulizwa moja jumlisha moja ukanyosha kidole. Mwalimu hapa.
Ah, nilikuwa sio mimi, umesahau wewe.
Sio wapi wewe ndio ulijibu Msumbiji.
Sio mimi, utakuwa ulikotoka huko jua kali limekuchanganya bwana. Tatizo vitu vingi, unaona mpaka urefuke sasa unaanza kujichanganya vitu vingi vingi ndugu yangu.
Mambo mengi ndugu yangu.
Kumbuke.
Shakumbuka manamba namba.
Umeona eh? Ah, muda mrefu umenikumbusha mbali sana.
Ah, kweli.
Kipindi hicho nilikuwa nakupiga sana makonzi, unakumbuka?
Sasa hizi uko poa?
Ah, safi, mambo vipi?
Mimi niko poa.
Niambie.
Safi.
Vipi?
Poa, niambie. Mwanangu nina shida.
Fresh mzima.
Njoo tubonge mara moja.
Ah. Haina noma, nakuja.
Poa.
Mwanangu, sikia nikwambie, mazingira yamekaa vibaya pole.
Mhm.
Nadaiwa mwanangu, kikoba kimekuja, alafu na ndio sina hela, alafu niko sana namba siri. Kwa mpaka kesho mida kama hii napata hela. Kwa fanya mpango hapo, nitoe kwanza Msimbazi.
Tatizo nini? Simbaza au sio? Pia.
Poa. Kesho basi saizi.
Haina noma.
Fresh.
Poa. Ah, vipi mzee baba?
Ah, safi kweli.
Ah, nimerudi kwa tuendelee na stori zetu za kipindi hicho.
Ah, hata stori utafikiri napanda hapa tena.
Vipi tena? Shakata vibe bwana, nilipokuambia ulikuwa unapigwa makonzi nini?
Ah, hamna.
Eh.
Unajua mimi hapa kilichonileta?
Eh bwana.
Nilikuwa na shida kidogo.
Eh, shida gani ndugu yangu?
Nimeacha mafundi hapo wanani wanachanganya changanya nini mchanga.
Eh.
Oh.
Kwa nini kuongezea mafundi au?
Hamna. Sasa kawa nimepelea hela ya chakula.
Hela ya chakula. Ah, kwa nikusaidie mantilie niwaambie alete au utawapa kesho au niambiaje?
Nilikuwa na shida uniazime hela tu.
Kwa zime hela. Ungeniambia muda wote mtukufu, swali lingekuwa ishaisha. Kwa hiyo aliyekuja huyo dada nishampa mimi hela.
Huyo dada ndo kachukua hela huyo.
Eh, si unaona kaniita pembeni hapa, alikuwa na shida. Alikuwa na shida kama ya kwako.
Mimi ngoja nimkimbilie bwana.